Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado upo nami Adamu Hussein, na mara hii tunaelekea tena huko katika Mashariki ya Kati ambapo wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas wameahirisha kuachiliwa kwa mateka wajao ambapo imepangwa kufanyika huko Gaza siku ya Jumamosi hadi ilani zaidi itakapotolewa, wakishutumu Israel kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Israel ilielezea kuahirishwa huko kama ukiukwaji kamili wa usitishaji mapigano na kutoa wito kwa jeshi la Israel kujiandaa kwa hali yoyote inayowezekana huko katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, rais wa Marekani Donald Trump wakati huo huo alitaka Israel kufuta usitishaji mapigano na kwamba ataiacha kuzimu Hamas labda tu iwaachilie mateka wote waliosalia ifikapo siku ya Jumamosi, matakwa ambayo yanaenda zaidi ya makubaliano yaliyotolewa na wanaharakati hao katika kundi hilo la wapiganaji la Hamas. Hata hivyo, Israel imesema kwamba haitokubaliana na jambo hilo na kwamba hii itakuwa tayari ni katika hali tete. Katika chapisho kwenye ukurasa wa X iliyochapishwa kabla ya Trump kuzungumza, Abu Ubeida, msemaji wa tawi la Hamas lenye silaha Brigade ya Qassam, alisema kwamba makabidhiano ya mateka waliopangwa kuachiliwa Jumamosi ijayo yataahirishwa hadi ilani zaidi na hadi kazi hiyo itakapojitolea na kufidia stahiki za wiki iliyopita. Hata hivyo, katika taarifa ya baadaye Hamas ilisema bado kuna fursa ya kuachiliwa huru kuendelea kama ilivyopangwa. Ilisema hatua hiyo ni kama onyo kwa Israel na ilikusudiwa kuishinikiza kuheshimu kikamilifu masharti ya makubaliano ya kusitisha mapigano. Kwa kutoa tamko hili siku 5 kamili kabla ya makabidhiano ya wafungwa yaliyopangwa, Hamas inalenga kuwapa wapatanishi muda wa kutosha kushinikiza kazi hiyo kutimiza wajibu wake, ilisema taarifa hiyo. Hii pia inaacha mlango wazi kwa mabadilishano kuendelea kama ilivyopangwa, mradi kazi inatii. Abu Obeida alielezea kwa kina madai mbalimbali ya ukiukaji wa makubaliano na Israel katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, ikiwa ni pamoja na kuchelewesha kurejea kwa watu waliokimbia makazi yao kaskazini mwa ukanda wa Gaza, kuwalenga kwa makombora na risasi katika maeneo mbalimbali ya ukanda huo na kutoruhusu kuingia kwa misaada kwa mfumo wa kulingana na kile kilichokubaliwa. Hamas pia ilishutumu Israeli kwa kutoruhusu mahema, nyumba zilizojengwa awali, mafuta au njia za kuondoa vifusi kwenye ukanda huo. Ilidai Israel pia ilikuwa inachelewesha kuingia kwa dawa muhimu na vifaa vya hospitali. Mwanadiplomasia mwenye ujuzi wa mazungumzo ya kusitisha mapigano alidai kwa CNN kwamba Umoja wa Mataifa, Qatar na nchi nyingine ziliomba kuwasilisha makazi ya muda huko Gaza, lakini Israel ilikataa. Shirika la habari la CNN pia limewafikia maafisa wa Israel kuhusu madai hayo ya wanadiplomasia wa Hamas. Hata hivyo, wanasema kwamba wanajeshi wakiwa katika tahadhari kubwa ni kwamba walijibu kupitia waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, akisema amewaagiza wanajeshi wa nchi hiyo kujiandaa kwa kiwango cha juu zaidi cha tahadhari kwa hali yoyote inayoweza kutokea huko katika ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.